Na mchambuzi sio mwingine anafahamika kama Lauzinho. Kuna swala leo amelizungumza mwenyekiti wa Simba, tunamzungumzia Mangungu, akisema kwamba masuala yote yamekamilika. Watu wanatamani sana kumjua ni nani mlisi wa Jose ambaye ni golikipa Brazili, amepata majeraha ya muda mrefu. Tutamfahamu hapa golikipa ambaye wa kutokea nchi ya huko huko katika klabu ya huko huko. Atakuja kutufahamisha hapa mchambuzi wetu. Mchambuzi, watu wanatamani sana kujua ni golikipa yupi ambaye ataenda kuchukua nafasi ya Geoffrey baada ya kupata majeraha ya paja ya nyama ile kwa muda mrefu. Hii iko vipi? Watu wanatamani sana kujua.
Kwanza nichukue nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mpaka muda huu tunapumua. Ni buheri wa afya. Ni kweli unachoongea ni kwamba Simba walikuwa na kipa wao ambaye anaitwa Jefferson. Na Jefferson alibainika ana majeraha ya nyama za paja ambao majeraha hayo yalikuwa ya muda mrefu. Sasa baada ya kuja kufanya mazoezi siku moja, ikaonekana aliyatonesa, na unajua kuna majeraha mengine unapoyatonesa yanaleta matatizo baadaye. Kwa hiyo lile jeraha lilimletea tatizo baada ya kuanza training ya siku ya kwanza kufika katika klabu ya Simba, watu walijua labda ni kawaida, lakini inavyoonekana katika vipimo ni jeraha kubwa. Na ukiangalia Simba ana mashindano mengi, Simba ana ambition kubwa, kwa hiyo hawezi kumvumilia nini kipa ambaye anakuja kukaa chini ya miezi mitatu minne ili kutibu jeraha, kwa sababu hapo hapo yenyewe ilipo unamsubiria nini goalkeeper wao Aishi Salum Manula ili a recover vizuri majeraha yake ambayo alienda kutibiwa. Na ukiangalia niwape tu dodosi au dondoo. Ukiangalia Simba ni timu kubwa na Simba ni timu katika zile top 10 ipo, ndio maana that's why akapata opportunity pia ya kusajili mpaka mwisho, dirisha lake linafungwa mpaka mwisho tarehe 31 Agosti. Kwa hiyo inamaanisha ni mwezi wa 8 tarehe 31. Ila hawa wengine wote walianzia preliminary stage, nini stage ya kwanza ili kuja stage ya pili, wale wote dirisha lao la kusajili limefungwa 31 Julai. Kwa hiyo hiyo ni moja ya nafasi na inaonyesha kwamba inatambulisha kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo lazima Simba atulie, wachukue mchakato, wachanganue, na walivyochanganua wakabidi wapate mrisi wa Jefferson ambaye anaitwa Luis Santos, naye pia ni Brazili kutoka huko huko Brazilian. Na ni ukiangalia kwa statistiki na namba zake ni goalkeeper mzuri na goalkeeper mwenye viwango na goalkeeper ambaye ana vitu vyote ambavyo vinafaa kuitwa goalkeeper.
Wanasimba leo wameambiwa wasilale bila kuwashuhudia wachezaji wao, lakini kuna huyo mchezaji mpya pia wataenda kumtambulisha pale pale airport wakiwa Simba wanatua hii leo na wanatua na huyo golikipa mpya. Unafikiri kwa mwenendo na clip chache tulivyomjua na kumfuatilia katika ligi yake, golikipa huyu unafikiri ataweza kuiofa nini klabu ya Simba? Wataweza kuisave, wataweza kuchezea katika ligi yetu na ligi ya nje? Eti hii iko vipi?
Ukiangalia mpaka Simba akitaja jambo lake kwa confidence na kujiamini, jua hilo jambo ni lina uhakika na lina ukweli ndani yake na ni jambo la uhakika. Kwa namna moja au nyingine, ukiangalia Simba kwa muda huu lazima na uhitaji wa kipa na lazima afanywe huyo kipa aje kwa haraka zaidi kabla ya Simba Day, kwa sababu tu hapa mpaka leo tarehe ngapi? Tarehe 1, si ndio? Kuna siku 5 za kujiandaa. Kwa kipa ambaye yuko fiti, ambaye muda wote ambaye anafanya mazoezi, kwa siku 5 kwake zitamuweka vizuri kwa ajili ya kuonyesha kiwango chake katika mechi ya Simba Day. Na ukiangalia Al Salim ni mchezaji, ni goalkeeper mzuri na pia ataweza kunyaka hata hafu ya kwanza, hafu ya pili atanyaka huyo kipa ambaye mpya ambaye saa 8 ya usiku ya leo atatambulika pale airport akishuka na squad ya Simba Sports Club. Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kula, wasubiri muda huo, bando zao zi online muda huo ili waweze kumuona kipa wao mpya.
Lakini watu wanasema kiwango cha Manula ni kizuri tu kwa sababu zimebakia siku chache, anaweza akacheza vizuri. Lakini pia Ally Salim ni golikipa mzuri sana, nasikia huko walivyokuwepo huko nchini Katika pre-season yao golikipa yule alikuwa anawazuia magoli mengi sana. Wanafikiri haina haja ya kuongeza golikipa nyingine, ni zaidi tu ya kupoteza hela. Hii iko vipi kwako wewe? Unafikiri Simba wana uhitaji sana wa golikipa ndio maana wanaweka sana msisitizo, au magolikipa hawa hawa waliokuwepo waendelee kuwaamini?
Kwanza niwarekebishe tu katika mchezo wa mpira hakuna neno kupoteza hela, kwa sababu ile ni kanuni imewekwa na magolikipa amewekewa nafasi zao, ni tatu ni nne, zile ni nafasi zipo na lazima umweke golikipa leo na kesho. Wale ni binadamu. Aishi Manula kama hivyo kaumia, anaweza kumpanga siku nyingine akaja akaumia Ali Salim. Nini mbadala watatu? Lazima wote wakipa watatu wawe ni wakipa wazuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta leo hii lazima aongezeke kipa pale, hata kama huyu anaokuja ni mzuri, lakini Manula akija namba yake akiwekwa golikipa namba 2 ni mzuri, golikipa namba 3 ni mzuri. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na ukiangalia hao watani zao Simba Sports Club, Yanga Africa wana kipa watatu ambao ni wazuri. Ukija Mshery mzuri, Djigui Diarra, ukija kwenye Netasha Mnata, huyo ni kipa wa timu ya taifa, huyo the same wa Mshery. Kwa hiyo hapo wao wangerizika na Diarra na Mshery, wasingesajili kipa namba 3. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na ni jambo lazima katika kanuni liwepo, kipa awepo, kipa namba 3 ili aweze kufanyaje kumudu katika mashindano,
ili aweze kumudu katika mashindano. Tukiangalia katika upande wa kikosi cha Simba kilichosajiliwa msimu huu, wameweza kucheza kama mechi tatu hivi sikosei, huko nchini Uturuki. Wamecheza na hizo timu na performance yao tumeona, lakini kikubwa cha zaidi watu wanachozungumza, mbona wafungaji wanafunga wale wale, Kibu Dennis, John Bocco, hatujawahi kumuona mchezaji mwingine mpya akiwa ameweza kutupia nyanda, na kama wana wasiwasi sana na huyo Onana, lakini na huyo Kramo Haubin. Kwa wewe unavyoona na profaili za wachezaji, unafikiri profaili zao zilikuwa zinadanganya ndani ya kikosi cha Simba, au tusubiri hizo Simba Day au mpaka ligi tuangalie mechi wakicheza takribani tatu? Tumeona Young African katika wiki ya Mwananchi wakiwa wanacheza vizuri kabisa. Je, unavyofikiri wako sahihi katika kikosi walichosajili kina wasiwasi au wangekiamini tu kikosi chao kile kile kilichobaki?
Watoe tu wasiwasi kwa sababu anasema Young Africa kikosi chao kinacheza vizuri, lakini sijaona neno ambalo unatakiwa uongee kwamba kwa nini wachezaji wa Yanga wote hawakufunga hao. Kwa sababu mechi ya Yanga Day amefunga Musonda. Musonda tushamzoea. Tulitegemea atafunga Skudu, Makudubela. Tulitegemea afunge Nzengeli. Tulitegemea afunge yao. Tulitegemea afunge kina Gift yao. Lakini hakufunga. Kafunga mchezaji ambao kila siku tunamuona anafunga magoli yao, Musonda. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Alafu watu wajue tu katika mechi za pre-season kocha anatafuta kikosi. Alafu pale wachezaji wanacheza ili wapate combination chemistry ili watengeneze timu. Kwa hiyo swala la kufunga ni opportunity. Alafu wajue tu kufunga ni game of chance, yani ni chance ukishapata ndio unaweza kufunga. Kwa hiyo sio tu mtu anajifungia labda amecheza mechi ndio lazima kwamba goli 4 zifungwe afungwe yule yule. Je, katika muda huo, katika nini chance hiyo opportunity alikuwepo huyo Onana? Na ukiangalia mechi ya juzi amecheza ameshinda 4, Onana kafunga. Hasa wanataka mchezaji gani afunge? Mchezaji Onana kafunga, wengine wametoa assist, wakina Ngoma wametoa assist, Mohamed Hussein kafunga. Na ukiangalia yule ni kiungo. Umeona? Na ukiangalia mechi ile Kramo kama alianza kipindi cha kwanza hakutoka na goli. Ushanifahamu? Kikaje kipindi cha pili wakabadilishwa. Je, angekuwepo kipindi cha pili akaendelea mpaka mwisho angepata goli? Kwa hiyo ni jambo la kawaida na jambo pia la kushangaza. Au hao wanaosema wachezaji wa Yanga au wapya, tumeona wamecheza hata mechi hiyo ya pili waliofunga kina nani? Ni wale wale tuliowazoea, zaidi ya leo ongezeka ni huo mmoja, si ni Nzengeli si nani. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida. Ila watu tu wataona ndani ya Simba Day, watakuja kuona kwenye ligi kuu kwa sababu ligi ina mechi nyingi na mechi bado hazijaanza. Kwa hiyo wataona kwamba huu ni mfungaji au nini. Mtibanzoki akaja kupata kiatu mechi za mwisho kafunga goli 7 za muhimu ambazo zimeweza kumpatisha kiatu. Kwa hiyo swala la kufunga ni swala la muda na mechi moja mchezaji anaweza kafunga hata goli 4 5, inategemea na chance alizopata.
Watu wanahofia sana, wanasema bwana Hafizi huyo aliosajiliwa juzi tu wameweza kucheza na Magereza nadhani ameweza kushinda goli zote, anaekiwa karibia goli 7 anashinda yeye tu striker huyu.
Kwa nini sisi hatuwezi kuwaona wakina Haubini hao viungo wetu hawajui kutembea na mikimbio? Lakini kingine watu wakawa na wasiwasi, kocha mpaka sasa hivi hanasuasua, hatupi squad kamili. Kwa nini? Au ndo ameamua kutufanyia siri ili kuenda kwenye mashindano zaidi? Hii iko vipi mchambuzi?
La kwanza niwarekebishe, Hafidhi ya kufunga goli 7. Mechi ya Magereza inachezwa, Hafidhi hayupo, na mechi waliofunga akina Clement Mzize au akina Musonda Nzengeli na wengine. Umeona? Kwa hiyo yani hilo jambo lao kusema kwamba alifunga Hafidhi, kwanza mechi na Magereza wamecheza kabla huyo Hafidhi hajamtambulisha. Kwa hiyo tu tuseme tuliweke sawa, hilo jambo si la kweli. Na pia katika jambo la kikosi kwamba kuonekana first 11, wewe hivi kwa mfano unapewa timu kama ile Simba, una wachezaji wazuri, unaangalia una Luis Jose Miquissone Konde Boy, una Fabrice Ngoma, una Aubin Kramo, una Onana, una Saidon Tiba, una Kibu Dennis Prosper, una namba 9 Jean Baleke, una kiungo Punda Mzamiru Yassin, una Putini, una Inonga Baka, pembeni una Mohamed Hussein Shabalala, una Israel Patrick Mwenda, Shomari Kapombe, una dogo nani ule Gibson Mwinuke, ushanifahamu? Hapo katikati bado dimba sijamaliza, una Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ushanifahamu? Wewe ukipewa uweke first 11 yako hivi utaweza kuipanga kwa wachezaji wazuri wao? Kwa hiyo wasubiri tu muda, wataona first 11 ya Robertinho, kwa sababu ni mtihani mkubwa Robertinho aliopewa, kwa sababu wachezaji wote wako kwenye kiwango, wachezaji wote ni wazuri na ni swala la muda. Kwa hiyo lazima katika game, katika mechi kuwe na rotation, kuwe na first 11, lakini lazima ifanywe nini? Rotation. Na rotation ikifanyika ndio pale tunakuja kuona leo ameanza na first 11 labda pale nini forward kule ameanza labda Luis Jose Miquissone, ameanza labda na Onana, namba 9 ameanza Jean Baleke. Labda next match akaanza Aubin Kramo, akaanza labda Saidon Tibanzo nini, akaanza nini Saidon Tibanzokiza, afu pale juu akasimama chini ya namba 10 akasimama Clatous Chota Chama, pembeni akaanza Onana. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo kikosi tu ni kufanya rotation na wataona rotation ya mwalimu na muda ukifika Simba Day hapo ndo watakuja kuona kikosi first 11 ya mwalimu Robertinho Alvieira Al Santos de Brazilian.
Hayo ni maneno ya Rauzinho akiwa anaizungumzia kuhusu usajili wa golikipa mpya ambaye anaenda kuchukua nafasi ya tatu ya Jefferson kutokea Brazil baada ya